Kuwa bora kwenye macho ya watu sio sawa na kuwa bora mbele za Mungu.
To be an excellent person before men is not the same.
Kina Eliabu walikuwa majitu yanayofaa kutokea na kuwa mafalme.
Eliab, they were giants that were supposed to be kings.
Yakipita mbele za watu namna hii, kila mtu anasema
When they go before men like this, everybody says, "Ninaona mfalme."
I can see a king, I can see a king. Lakini mbele za Samueli hata mimina mafuta naweza,
But before Samuel, he wants to anoint them and says, "It is not him.
sio huyu, sijamchagua.
I have not chosen him."
Unaweza ukavutia watu sana, lakini hujamvutia Mungu.
You may attract people, but you have not attracted God.
Watu kukufata haimaanishi Mungu amekufata.
No.
Hata mpira wa miguu unakusanya material ya watu, kwani wanaitwa na Mungu bado?
Even the football, it draws many people, but are they called by God?
Issue sio wengi wa watu ulionao.
The issue is not how many people you have.
Issue ni kibali cha Mungu ulichonacho.
The issue is the favor of God that you have.
Ni heri utafute kumjua Mungu.
It is better for you to seek, to know God.
Maandiko yanasema mjue sana Mungu, sio kidogo, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia.
The scripture says that know God, not know God, so that you may have peace. That's how goodness will come your way.
Maana yake usipomjua Mungu
That means if you don't know God,
ni karatasi ya kiroho ya shetani kukuonea unataka au hautaki, huwezi kuwa na amani.
it is a legal document for Satan to oppress you, whether you want it or not, you shall not have peace.
Ndio maana umekemea miaka yote na uone akikimbia.
That's why you have rebuked for all this year, but you've not seen him flee away from you.
What's your strategy to know God?
Ni mkakati gani ambao unao kumjua Mungu?
Paulo ametembea miaka na miaka,
Paul walked years and years, and he reached to a point and said, "Now I want to know Christ
akafika mahali akasema, sasa nataka nimjue Kristo na uweza wa kufufuka kwake, niyajue mapana yake, nikijue kina chake.
and the power of his resurrection, for me to know his width, me to know his depth."
Kama haujafunuliwa kumjua,
If you have not revealed to know him,
wewe tarajia shetani atakutoa jasho.
except Satan to make you sweat.
Kuna vifo vingi
There are many deaths
vinatokana na immaturity,
that are caused by kutokukua.
vifo vya kiroho hivi, hasa kipindi hichi ambacho tuna rise a broiler believers.
The spiritual death, especially at this point ambapo tunainua waamini ambao wako sawa na broiler.
It's like broilers. Oh.
Ni kama broiler.
Wiki moja ameokoka, wiki ijayo ni apostle.
One week they are born again, the second week they are an apostle.
These are broiler believers.
Hawa ni waamini ambao wako kama broiler.
Wiki moja ameokoka, wiki ijayo ni nabii wa taifa, a prophet of a nation.
One week they are born again. Next week they are the prophet of the nation.
Sir, you are a broiler, sir.
Wewe ni broiler.
Miezi 3 unafaa kuliwa.
3 months you're supposed to be eaten.
Unasahau Mungu anawapitisha Israeli jangwani miaka 40.
You forget God. He makes Israel pass into the wilderness for 40 years.
Lengo lake ni nini?
What is his aim?
Atengeneze misuli ya imani.
To
Atengeneze watu watakaostahimili mapito.
create people that are going to be strong in their path.
Na ndio maana usikate tamaa kama kuna mahali unapita pagumu.
That means do not give up when you're passing a difficult time.
Shule ngumu ndio inatengeneza makamanda.
The hard school is the one that creates warriors.
Shule ngumu.
A hard school.
Wengine wanapita, wewe uko pale pale.
Others are passing, but you're still the same.
Wengine wanafanikiwa, wewe uko pale pale.
Others keep prospering.
Haimaanishi hujaitwa.
It doesn't mean that you're not called.
Haimaanishi hauna kitu.
It doesn't mean that you have nothing.
Mchakato wa Mungu alionao juu yako ni wa tofauti na watu wengine.
The process of God that God has upon you is different from others.
Kuna saa Mungu atakusukuma jangwani.
There are times that God is going to push you in the wilderness.
Utakutana na bahari ambayo huoni njia.
You meet a sea that you will not see any way.
Usiogope hiyo bahari.
Do not be scared with the sea.
Angalia una nini mkononi mwako, tawanya bahari.
See what you carry in your hand.
Kuna saa Mungu atakufikisha, atakupitisha mahali ambapo ni milima imekuzunguka.
There are times that God is going to reach you. He will make you pass through mountains.
Unapanda, unashuka, unapanda, unashuka, lakini unaona wenzako wanakimbia tu, hao, hao, waache, wacha waende.
You go up and down. You go up and down. But you see others running. Leave them. Leave them to go.
Wao ni wao na wewe ni wewe.
It is them and that's you.
Wewe zingatia kile Mungu alichokupa.
Just make sure that you're sensitive with what God has given you.
I am no broiler.
Mimi sio broiler.
I must pass the process.
Ni lazima nipite kwenye mchakato.
Mifupa ya broiler inatafunika.
The bones of a broiler, you can chew them.
Si ndio kuku wa KFC mnakula kila siku?
These are the chickens from KFC.
Unakang'ata-ng'ata mpaka na mifupa yake unaisagasaga.
You chew them, even the bones.
Mfupa wa kienyeji unajua ulivyo. Wewe unacheza mgundo, ulikuwa unafanya hivyo unasakura sakura. Mgundo unatafuta chakula, unafanya namna hii. Mguu wenyewe ni kama umeenda gym wa kuku.
It is the leg. It has gone to the gym.
Mfupa mgumu.
A hard bone.
Kwa nini mgumu?
Why is it hard?
Haujatafutiwa chakula, umetafuta chakula.
No one sought food for them, but they sought food for themselves.
Ni ngumu sana kuwafungulia broiler hawa ambao wanachinjwa baada ya wiki 3.
It's very difficult to tell the broiler chickens to go and seek for food.
Waambie wakatafute chakula, watakuletea wao waga wanafungiwa, nisikilize na unitazame usoni. Wanafungiwa waga ndani, wanaishiwa na taa, sema amina.
They are put in one place
Wanawashiwa taa ili washikie joto, sema amina.
and the lamp is switched on in order for them to get heat.
Unahakikisha umewapa maji kwa wakati, maana ukichelewa chakula wanakufa moja kwa moja.
And make sure that you give them food on time.
Lakini hao wa kienyeji ukiamka tu unatafuta mlango ulipo, unafungua mlango.
But the traditional ones, once you wake up, you see the door and you open the door and say, if you decide to die, you can die.
Unawaambia sasa mkiamua kufa ni nyinyi wenyewe. Wanaenda wanasakura sakura, wanasakura, wanasakura mpaka wanapata chakula.
And they go. And they seek for food until they get it.
Bei yao sio ya kawaida.
The prices are not normal.
Mungu anapokupitisha kwenye madarasa magumu, sio kwamba amekusahau, anakuandaa kuwa chombo kikali kipya cha kupuria.
When God makes you pass through difficult classes, not that he has forgotten you. He's preparing you to be a good vessel.
Hey, I am no broiler.
Mimi sio broiler.
Biblia inasema furahini mwangukiapo kwenye majaribu.
The Bible says, rejoice when you fall into temptation.
Huwa silii ninapoingia kwenye majaribu.
I don't cry when I enter into temptation.
I enjoy hard times.
Ninafurahia.
Maana najua baada ya wakati mgumu, unayeniona hapa siwezi kuwa vile vile.
For I know after I cannot be the same.
Bwana akupe nguvu kupita kwenye kila jaribu.
May the Lord give you strength to pass through every temptations.
We enjoy temptations.
Tunafurahia majaribu.
We enjoy it.
Tunafurahia.
We don't cry, God remove it. Ah, no. We know there is a vision of me.
Tunajua kuna aina ya mimi.
Lazima nipite hapa.
It must pass here.
Nitakataliwa na watu, nitakataliwa na marafiki, nitazushiwa mabaya, nitanenwa kila namna, lakini sitakata tamaa because I am not a broiler.
I'll be rejected by people. I'll be rejected by friends. They'll do bad things to me. They'll speak anyhow. But I shall not give up. Sababu mimi sio broiler.
Hey! Wananicheka, sijaolewa, wenzangu wanaolewa.
They are laughing after me that I'm not married. They are married.
Wao walioolewa wamefika wapi?
Those that are married, where have they reached?
Una taarifa ya magomvi kwenye ndoa zao?
Don't you have an information about their conflict?
Una taarifa wanataka waachane na wewe unataka urudie huko?
Don't you have an information that they want to divorce?
Mwambie Mungu, darasa langu likiisha nipe wa kwangu, nitatembea sawa sawa na unavyotaka.
Tell God that once my class is over, give mine so that I can walk according to your will.
We are not on earth to compete.
Hatuko hapa kwa ajili ya kushindana.
Hatuko duniani kushindana na mtu.
We are not on earth to compete.
Tuko duniani kuyapigania maono Mungu aliyotupa.
We are on earth to fight for the vision that God has given us.
I am not a broiler.
Mimi sio broiler.
Kuna saa Mungu anasukumaga watu kwenye moto.
There are times God pushes men into fire.
Anasema ujapopita katika moto hautateketea, hautakuunguza.
He says, once you pass into fire, you shall not burn. You shall not burn you.
Ujapopita kwenye maji mengi, hajasema nitayaondoa maji.
When you pass through many waters, he didn't say that he's going to remove the waters.
Ujapopita kwenye moto sitaondoa moto.
He didn't say that he removed the fire.
Utapita kwenye moto.
You pass through fire.
Kila anayekuangalia anaweza ni moto, huu ni moto.
But every person will see and say that,
Lakini utasema hata hapa sitateketea, maana ninaye moto la.
saying, even here I will not burn. For I have a consuming fire.
Hey! I am not a broiler.
Mimi sio broiler.
There are time we cry, say, God,
Kuna saa tunalia tunasema, Mungu, niletee majaribu.
bring a test. Tumechoka kukaa kwenye hii level muda mrefu.
We are tired to stay in this level for a long time.
Enter us.
Tuingize.
Unaogopa kusema majaribu, sitaki jaribu lolote.
But you're scared to say, I don't need any temptation.
Mungu ni, that's why you are like how you are.
Ndio maana uko jinsi ulivyo.
Furahini, anasema furahini mjapoingia majaribuni.
He says, rejoice when you enter into temptations.
We kila mtu leo hii wanamjuaga Mungu kama yani, wanamjua kama yani ka Mungu fulani ka amazing, ka amazing God.
They know God as an amazing God.
Amen. Ka Mungu ambacho akanaga makuu. Amina.
A God that doesn't have any.
Ka amazing God, ka amazing. Unaomba hadi kizungu, Lord mighty God,
You even pray in English.
Jehovah ya ya ya.
Jehovah Jireh.
Mungu anakusukuma mahali hadi kizungu kinapotea.
God is pushing you somewhere until your English disappears.
Ukikaa mbele
When you speak,
watu wanashangaa mbona unakoroma? Kizungu kimepotea na maneno. Hujawahi kwenda mbele zake, huna hata cha kusema, unalia tu kama mtoto.
have you not gone before him and you cry, but tears come down.
Unalia, machozi hayaishi, yanashuka kama maji, yanashuka kama maji, yanashuka kama maji.
They come down like water. They come down like water.
Watu wanakutazama wanashangaa.
People look at you and they're surprised.
Ana alipitishwa hapo kwa kuwa alikuwa amembeba Samueli.
Anna was passed through, for he had carried Samuel.
Samueli hapiti kwenye tumbo la kawaida, anapita kwa watu ambao wamepita darasa.
Samuel does not pass in a normal womb. He passes through people that have passed through classes.
Ukitaka kuogopa watu,
If you want to fear men,
ogopa watu waliopitishwa mchakato,
fear them that have passed through a process, not those that have prospered.
sio watu waliofanikiwa. Any success without a process is just a time.
Kufanikiwa kokote bila mchakato ni Swala la muda tu.
Ni swala la muda, just a time.
It's just a matter of time.
Kila mtu ataangalia anasema, hey,
Every person will see and say, "Oh, mimi sio broiler."
I am not a broiler. Unamwomba Mungu njia rahisi,
You're asking God for an easy way.
na saa zingine unamnung'unikia kabisa,
And other time you get angry at him and say, "God, I don't know.
yaani Mungu mimi sijui hata mambo gani haya,
What kind of things are these?
mimi nimekuamini bila wewe, kila siku nakuita Mungu.
Every day I call you.
Mwambie Mungu, najua hujaniacha
Tell God, I know that you have not forsaken me.
na hawezi kuniacha kizembe na hiyo, na mimi na wewe hatuachani mpaka mwisho.
And you cannot leave me this foolishly. And me and you cannot leave each other until the end.
Nitakung'ang'ania kama alivyong'ang'ania Yakobo.
I will hold on to you as if Jacob held unto you."
Mwambie jirani yako, furahini mnapoingia majaribuni.
Tell your neighbor, rejoice when you enter into temptations.
Mwambie ni rahisi sana kurudia, lakini kwenye uhalisia ni shida.
It is very easy to repeat, but when it comes to reality, it's a problem.